Bongo 255.
Usiposikia pa ujue sija kukosa, nilenga nilikuwa na shabaha sijafanya makosa.
Ujue haijakukosa makosa.
Kwangu bro mashuti Mozala piga bon kikuta golini utashika mo.
Wa
MC Ali Mohamedi, the greatest chemistry na vina bwe.
D wa
Ndani ya moja dakika unazikika bila nguo nyeusi kuvalika, usilete wambuzi.
M
Hii ni sime ya Masai, una kazi la nauzi, nitakuchoma na karabai.
M wa
Mimi Arusha ni kawaida yangu kwa baridi, na raundi hii na wafungulia masimba kwa jiji.
U
Na umma kama umeteleza juu ya puchi, na sina rapu fupi kama mikunjo ya Gucci.
A
Nizamu ya woga kwangu ni mboga, na ila kama uyoga sikopi soga. Na seti trendi wanazioga, mitaa inaamka kama bunge lina mpya hoja.
Oh.
Followers wangu na roho ngumu, hata nisipopika track wanafunga bila swahumo.
Eh.
Aye.
Yeah. Yeah man. Yeah man.
Chaba's in the building, ladies and gentlemen.
You know,
We here, au sio eh?
we have arrived.
Represent hip hop kutoka A-Town City, Tanzania.
Mm-hmm. Word up.
Yeah bro.
Chaba, inakuwaje bro?
I say mzuka mzuka laana.
Au sio?
Yeah.
Mori sana mwanangu, asanteni kwa kunikaribisha hapa.
Yeah man.
Yeah.
Karibu sana sana sana.
Kiukweli tumefurahi sana kuwa na wewe bana, au sio eh?
Asante.
True.
Yeah.
That time tulitambulisha Chumu Chumu, watu wakawa wanasikia tu sauti na wengi wakawa wanasema jamaa mbona ana flow tofauti sana, lakini mwisho wa siku ang'ai jinsi ambavyo wanang'aa wengine. Unahisi ni kwa sababu gani hizo zinakuwa zinaongeleka sana?
Nadhani wako right kabisa kwamba nastahili kuwa hapo juu hapo mzee. Nikisikika sana ila inaenda pia pamoja na juhudi binafsi ya huyo artist ambaye ni Chaba.
Yeah.
Kwa mfano mimi kama miaka 2 sasa siko hewani mwanangu, nilipotea kidogo.
Yeah man.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba kuna wasanii wengi sana mzee wanatoa nyimbo man.
Yeah man.
Kila leo kuna ngoma inatoka. Kwa hiyo hata ukipotea miezi miwili tu au mitatu, yani tayari watu wanaanza kukumesa sembuse miaka 2.
Yeah. For real.
Kwa hiyo mimi nilipotea kidogo. Alafu nilikuwa nimeshafika mahali, maana last time nilikuwa nimetoa albamu yangu inaitwa Tanzanite Milele.
Tanzania milele, yeah.
Na ili push sana, yani iliniongezea fan base kubwa sana.
Sana. For real.
Ila majukumu yakaingia katikati kidogo nikapotea.
Au sio?
Yeah.
Una hiyo kitu sasa tunasema ni identity yako, yani kwamba mtu akikusikia tu bana ni Chaba, au sio eh?
Yeah, baba.
Lakini sasa hivi watu wengi wana sound the same, yani unakuta huyu rapper na rap kama huyu. Unahisi ni nini ambacho mlijiwekea zamani ambacho kiliwafanya nyie mkawa na identity zenu na kila mtu akawa anatambulika kutokana na jinsi ambavyo ana rap?
Tulikuwa tunachanana. Kwa sababu mimi hapa si nimekulia Watengwa Records na tulikuwa artist kama 15 mzee.
Yeah.
Sasa kama nyinyi mko 15 alafu mkiwa mnachana pamoja mkawa mnafanana, utashindwa kujua nani ni nani.
No. Yeah.
Kwa hiyo ukiona tu mwenzako ana sound kama wewe unamwambia sije omba. Mbona kama umeanza kuraka mimi?
Achana na hiyo shughuli.
Tafuta mastaili yako mwenyewe. Umeona?
Yeah man.
Hasa mimi hata zamani nilikuwa naongea hapa na Chidi muda sio mrefu, aliniuliza swali kama hilo, hii style imekujaje?
Yeah man.
Nikamwambia man, nilikuwa na rap na sauti nyembamba afu kasi sana.
Yeah.
Ila I could stand out. The only song ambayo ilikuwa ni kali sana ilikuwa inaitwa Kama Una Flow Una Flow.
Yeah.
Ilitoka 2003 kama sikosei au na 5 hapo hivi. Nilikuwa na sauti ndogo sana. Ila nikaona I stand out. Kwa hiyo in years nikalearn kwamba okay, ukitumia basi sauti nyingine tofauti, manake nilijifunza kutoka kwa Dr.
Yeah.
Dre.
Yeah.
Dr. Dre anasema kwamba kabla hajamsign mtu, anaangalia how great are his lyrics.
Yeah. For real.
Umeona, na style yake na ana stand out vipi kutoka kwa wengine ambao amewasign.
Yeah. Kabisa. Straight up.
Alafu pia cha muhimu zaidi, sauti ya huyo artist ni ya tofauti.
Yeah man.
Yaani niliposikia tu hapo na mimi nikasema na mimi natengeneza sauti yangu mwenyewe.
Au sio?
Yeah, na ndo nilipokuja kwenye nyimbo ya kwanza kabisa kutengeneza na sauti tofauti ilikuwa ni Arusha.
Yeah.
Ile mzee toka OOT Soweto mpaka Kijenge, nasimama juu kama mnara wa Mwenge.
Kijenge kama mnara wa Mwenge.
Pale ndo nilipopata hiyo sauti na nika take it from there mzee.
Au sio? Haina kweli.
Haina kweli. By the way, leo tupo na mkali ambaye ana of course anaweza kwa tunasemaje labda kuongea lugha kama tatu au sio bana, kuna Kiingereza, Kiswahili afu na Kimeru au sio eh?
Yeah man.
Na kisamba kwa mbali.
So hiyo ya nne.
Oya, bwana, wanangu katikati hapo kwa sababu wewe tayari upo kwenye game muda mrefu kidogo, rap ambaye nafikiri ume inspire vijana wengi sana hivi sasa ma rappers au sio eh?
Yeah.
Lakini sasa hivi tumeona kiukweli kabisa kwa lugha tunasema kwa kawaida tu tunaona nje ya Tanzania hizi tuzo mwanangu, Juzi hapa tumepiga story hapa kina Stewart, tunaona kabisa ni makina ni hawa washikaji wale wale tu kina Jones au sio bana, washikaji wengine kina Saku Dindo wanaingia kwenye hizi tuzo. Wasanii wa Tanzania rappers hatuoni kabisa wakiingia kwenye hizi tuzo mwanangu. Wapi tunakwama?
Mimi nadhani submission ndo inatukwamisha. Atu submit hizi ngoma zetu kwenye platform kubwa za media ya Africa. Kwa mfano kuna hizo TV ambazo ni kubwa ambazo wanatoa hizo awards. Sisi hatu submit ngoma zetu pale, ama hatuna uongozi ambao unaweza ukatuwezesha sisi kusubmit ngoma zetu pale. Ndo shida, kwa sababu wale jamaa ukiangalia nyimbo zao zinapigwa kwenye hizo TV mara kibao. Ngoma ikitoka tu au mameneja wao wanahakikisha kwamba imefika pale. Sasa sisi artist wa hapa wa rap wa Tanzania, sijui hata ambao wakubwa wakubwa, sijui kama wengi wana mameneja ambao wanaweza kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo tunahitaji fitna kama hizo, ngoma kali, video kali, alafu isubmitiwe kwenye hizo platform mara kwa mara.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Wakifungua hiyo njia kwa hao ambao tayari wako juu kwenye mainstream, hata ambao wengine wanakuja na kina sisi hapa tunaweza tukapata na sisi unajua njia ya kuweza kusubmit hizi ngoma.
009 manake nini?
009 ni street code ambao mimi kama mimi binafsi niliipa Ngalimited. Ukienda municipal offices hautakuta 009 ndo serikali imepatia Ngalimited kama street code.
Yeah.
No, mimi ni mwenyewe tu niliamua tu siku moja, okay, from now on the street code ya Ngalimited ni 009. Kwa hiyo kila mtu akaanza kuita tu Ngalimited 009. Unaenda ma 009 jamaa. Na the
Kwa nini haikuwa labda 007?
Or 0010. Kwa nini tisa?
Yeah.
Yeah.
idea ni kwamba 0 mpaka 9, these are the true numbers.
Yeah.
Baada ya hapo hizo nyingine zinajirudia, ila namba ni 0 mpaka 9.
Yeah. For sure.
Unaona, kwa hiyo hapa ni source. Kwa kama unaweza ukatoa 0 to 09 in kama like 0 to 9, it's a source, and it was the source of mimi as a rapper kutokea Ngalimited. Yeah.
Back to me, Lady Mufasa.
Yeah.
Basi ngoja nikae vizuri kabisa, nikunje na 4.
Yeah. Mi nitaka kujua like sasa hivi kuna hii kama kitu kimetrend, tumeona kuna rapper ameachana na mke wake kwa ajili ya mambo kadhaa kadhaa. Do you think hip hop na love inaendana? Like, do you think they synchronize nicely?
Yeah, I think they synchronize so nicely. And kinachotokea nadhani sio hip hop, kinachotokea ni watu binafsi.
Personal.
They are not ready to unajua ukishaamua kwamba okay, sasa huyu dada huyu ndo najifungia naye kwenye chumba kila siku usiku maisha yangu yote, inabidi umjue fresh kabla hujaamua kwamba okay, sasa nimeamua sasa yeye ndo huyu sasa.
True.
Mimi nadhani watu wana rush kwenye hii kitu. How long una date na huyo mtu kabla mjaamua kwamba mnaoana? Unajua ile pale. Mimi ni date na wife wangu kama miaka 4 hivi na nusu, na tukapata na mtoto mmoja, hatujaoana, tulikuwa tu girlfriend na boyfriend. Yeye anakaa kwao. Yeah. And then miaka 2 baadaye nikamuoa. Kwa hiyo like 5 6 years, yani kwa tuna date tu.
6 years.
Yeah, na tumeshapata na mtoto.
That's so beautiful.
Umeona? Yeah.
That's really beautiful.
Yeah, kwa hiyo inabidi kumjua mtu vizuri ili kwamba uweze ukakaa naye.
Kwenye hii rap business bwana, kila rap ametokea Arusha. Like marapa wote wakali wametokea Arusha. Kwa nini tuna rapa kutoka Zanzibar? Wewe unawaza ni kitu gani? Kwa nini tuna rapa kutoka Zanzibar, tuna rapa kutoka Pemba? Kwa nini it's always Arusha, Arachuga? Hata rapa kutoka Mbeya jamani.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja.
Mbeya wapo.
Beat kama hii hapo ukisikia hiyo hapo, kama uko Arusha utasikia ya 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 mikono juu da. Kuna mzuka. Yalo ukiingia hapo Zanzibar, mikono juu. Nasema mikono juu. Yeah, hey. Sasa wana nyimbo zao pia na wana tamaduni zao ambazo wao wanaziweza vizuri zaidi. Kwa hiyo wakaona kwamba let's stick to singing.
Okay.
Unajua, na wakiimba wanaimba vizuri sana Wazanzibari kwa sababu wana ile lafudhi ya kipwani, unajua, inakuwa ni tamu. Kwa hiyo unaona, let's stick to this. Alafu tuachie rap jamaa wanaojua kurap.
Okay, that's lovely. Okay, this is my final question
Yeah.
Okay.
because I keep on saying it's a final question.
I can see.
Rap, hip hop is a very big, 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 big thing worldwide.
Yeah. Yeah.
Yeah. Wewe kama mwana hip hop, yeah? What do you see in the future? Apart from your 2020 plans, let's talk about the future in general.
Naona kwamba ni Chaba yuko kwenye show yake binafsi na kuna watu zaidi ya 1000 wako pale.
Yeah.
Naona kwamba Chaba yuko kwenye platform ya Africa, anafanya vizuri tu kama artists wengine walivyokuwa wanasema Rashid. That's the whole plan. Ni kwamba hatutaishia tu hapa, let's go and cross the borders, twende huko tufikishe Kiswahili. Kiswahili miaka kama ya 20 iliyopita Kilikuwa ni like kama namba 2 kuzungumziwa, kilikuwa kinakuwa. Na cha kwanza ilikuwa nazungumziwa zaidi ilikuwa ni Arabic, kwa sababu ya nchi za kaskazini mwa Afrika. Sasa hivi Kiswahili ni the most spoken locally language all Africa nzima, like 150 million people are speaking Swahili.
True.
For real.
Very true.
Umeona? Sasa hiyo inatupa sisi nini? Inatupa sisi hapa mlango kwamba okay, kuna watu wanasikiza Kiswahili na kuna watu wanatamani kuweka Kiswahili mpaka Hollywood sasa hivi Kiswahili kinatumika.
Yeah.
Umeona bana? I'm surprised huyu jamaa anafungia hii nchi yetu anyway. Kiswahili kiko pale na kinafundishwa kwenye vyuo kibao.
Yeah.
Kibao.
Na this ni chimbuko ya Kiswahili. Kwa hiyo hii hapa ni platform kwa ajili yetu sisi. Tunaweza tukafikisha Kiswahili huko mbali. So I see me go far.
Yeah.
No, that's beautiful.
Yeah.
That's so lovely.
Au sio? Yeah. Game ya hip hop inazidi kukua pia, au sio? Eh? Lakini juzi kati tumeona Stamina kutokana na swali la Lady Mufasa. Stamina akaachia track bana, akawa amezungumzia kuhusiana na mapenzi yake jinsi ambavyo anakwenda. Kwa upande wa hip hop, wewe unaweza ukafanya kitu kama kile, labda siku ukatofautiana na mama watoto wako na ilikuwa ni ndoa kabisa, alafu ukaja uka express hizo feelings kwenye mziki wako pia.
Naomba isitokee hivyo.
Yeah.
Yeah, I think that won't be nice. I got kids, niko na kids na yeye wawili, and then these boys are gonna grow up and then they will listen to that song. It won't be a good reflection. Kwa hiyo mimi naomba kwamba isitokee kitu kama hicho. Na mimi sio mtu wa kukati ma feeling kiasi hicho mwanangu. Kama mmeshindwana, mmeshindwana. Mama kaamua kufanya mambo yake, anafanya mambo yake, wewe fanya ya kwako.
Yeah.
Respect the time you had together. Basi iwe ni farewell.
Au sio?
Unajua, kila mtu ana feelings zake na yuko entitled kwenye hizo feelings na maisha yake. Huwezi ukawa own watu wakishaamua kufanya ujinga wao. Unajua?
Au vipi?
Maana sasa wewe ukifanya ujinga unakuwa umefanya mara tatu ya yule ujinga wake.
Yeah.
Why?
It becomes a competition. So.
Yeah, inakuwa sio poa.
Sawa. Katika hao wasanii wa kuimba ambao wako kwenye airwaves na tunawasikia mbali mara nyingi, ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye collaborations?
Wao kuimba hao.
Yeah.
Sasa nimefanya mara kibao na Jinako sasa mpaka imeshakuwa ni sijui, ngoja kwanza tutaangalia. Yeah, unajua hizi ni moments zinatokeaga. Na kwa sasa hivi tuna package ya kama mwaka na nusu studio. La kula, tukiamua kwamba tunaachia ngoma kila baada ya miezi miwili, baada ya chumuchumu, tuna mwaka na nusu wa kuachia mangoma ya Chaba tu.
Yeah.
Yeah.
Ni noma. Kwa hiyo tutaangalia as we go, unaweza kupata na connection na watu zaidi, afu ukajua ni upi unaweza kufanya naye kazi na vitu kama hivyo.
Si ndio?
Yeah man. Yo.
Bana mwanangu, hivi sasa tumeona bado issue ya tuzo kidogo imekuwa shughuli kidogo eh.
Hapa Bongo.
Kibongo hamna tuzo, hatuni tuzo mpaka sasa hivi zimesimamishwa.
Yeah.
Hivi habari za kuendelea kutokuwepo na tuzo tuendelee hivi hivi au kuna ubaya wote?
Tutaendelea kwa sababu hakuna namna. Watu wanapenda sanaa yao, kwa hiyo ni maisha yao, wataendelea kufanya na hawataacha. Watu ambao wanahusika na ambao yuko tayari kutoa tuzo, unajua ni makampuni wanaweza kufanya vitu kama hivi, au mtu binafsi anaweza akaamua okay, let me come up with my idea, tufanye hii kitu. Kwa hiyo mimi sijui watafanyaje, ila mimi nachotaka kuambia tu Watanzania kwamba sasa hivi najua muziki umekuwa mkubwa, kuna nafasi nyingi sana, tufanye muziki mzuri, tutoke nje ya hii mipaka yetu pia. Unaona bana, umezungumzia tuzo kutoka West Africa, si ndio?
Yeah.
Yeah, tukazichukua hizo tuzilete hapa nyumbani.
Ila hatuanzie hapa hapa kuchukua tuzo humu ndani.
Yeah. Sasa kama hao ambao wanataka kutengeneza tuzo, labda sisi kama sisi mwanangu ndo tukue kama artist, ili tukishapata hilo shavu sasa tuwe na mawe, umeona bana, tuumie. Tutengeneze tuzo zetu kwa ajili ya wadogo zetu watakaokuwa kipindi hicho.
Kwa mfano hivi sasa hamna tuzo, labda impact ambayo unaiona kwa upande wako wewe ni ipi kwenye sanaa ya muziki wa Tanzania?
Yeah. Ina impact kubwa kwa sababu unajua tuzo inakupa changamoto. Ni kama nini unasema nini kuni zaidi kwenye moto. Umeona ile inakuongezea wewe ile hamu ya kuweza kufanya art vizuri. Chipukizi anapata tuzo, anaona aisee, nimefanya kazi nzuri mwaka huu, ngoja mwakani nipambane niwe na albamu hata bora.
Kitu gani unataka kumwambia yule ambaye alikuwa anatusikiliza na atakutazama pia kupitia Global TV?
Mimi ningependa kumwambia ambaye anatusikiliza aendelee kutusikiliza, kwa sababu sisi tunahitaji kusikilizwa ili kwamba tuseme.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua ile pale artist wanasema, wanabonga.
For real.
Kwa hiyo nani wa kusikiliza? Wako wa kusikiliza. Wakiwa wengi basi waambie na wengine wao wengi zaidi, ili kwamba tuendelee kusema kupitia nyimbo zetu, alafu ndio hivyo tunahitaji watusikilize.
Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.